Karibu tena kwa KHP Canada. Hapa huwa tunazungumza kuhusu kukuja Canada na vitu zote ambazo zinahitajika. Ikiwa wewe ni moja kati ya watu ambao wanahitaji kuja Canada ama wanakuwaga na ndoto, wanafikiria kuja Canada, tunaweza kusaidiana mahali ambapo tunaweza kwa kuhakikisha kila kitu inaenda sawa. So ikiwa wewe ni mpya kwa channel hii, kumbuka kusubscribe sababu utakuwa uko mahali pazuri ikiwa yale ambayo nimeongelea inaendana na wewe. Na kwa wale ambao tumekuwa kwa muda mrefu, na sema tena asante kwa kuweza kutuamini na kuweza kusubscribe kwa channel hii, na watolea kofia nikisema asante pia kwa muda wenu kwa kuweza kufuatana nasi mara kwa mara. Huwa tunakuwa live kila Saturday ama Samedi, na sahau kwa Kiswahili, walimu wangu wataweza kunikumbusha hapo, sitaki niseme Alhamisi sababu ya huwa na confuse kati ya Alhamisi. Alhamisi inaweza ikawa ni Thursday ama Saturday. So mwalimu mmoja kati ya walimu wangu wa Kiswahili wataweza kutusaidia hapo. So last time tulikuwa naongelea kuhusu aina tano ya visa ya Canada na gisi ya kuweza kuzipata na vile huwa zinatumika. Sababu kuna wale ambao unaweza ukawa unahitaji visa lakini haujui itakusaidia kivipi wakati unaweza ukafika Canada. Wengi wamekuwa na maswali ya kusema wanahitaji visiting visa, ijapokuwa kulingana na haja zao ile ambao inaweza kuwasaidia ni working visa ama permanent resident. Hizo ni kati ya zile vitu ambazo tumegusia wiki iliyopita. Na pia nitaomba samahani kidogo kwa wale ambao niliweza kupea namba ya simu na wale ambao wananiandikia kwa Facebook. Ni mimi niliruhusu, lakini nasema pole sababu muda wangu kidogo unasumbua, na kama unaweza ukaona hata kwa kichwa nakosa muda wa kwenda kunyoa, sababu wakati ni mdogo. Nina majukumu mbalimbali ambao lazima nishughulikie kama baba, nina mke, nina watoto, so wanahitaji muda wangu ambao kidogo hata wao nawafinya, lazima niwatafutie, lazima nisome. So niko na vitu nyingi sana ambazo schedule zangu muda mwingi huwa unasumbua kidogo, na najipata mara nyingi nakosa muda, masaa imeenda, mchoko na lazima nilale kwa muda kusudi niweze kuendelea na majukumu mengine. So ikawa uliniandikia na sijakujibu, pole sana, lakini nitahakikisha ninakujibu na nitaweza kupitia messages zote zile ambazo niko nazo, na wote ambao wanahitaji majibu wataweza kupata majibu. Na kwa muda mwingine nilikuwa napenda kuwaomba nyinyi kama ndugu zangu, nyinyi kama rafiki zangu. Najua kwa haya kazi ambayo nafanya tunasaidiana kwa pamoja na nyinyi kusudi kuona vile tutaweza kupata mwangaza. Lakini ombi langu kwenu ilikuwa ni tungeweza kuwa najitokeza Saturday kwa wingi kusudi maswali tuweze kuuliza hapo na majibu niweze kujibu hapo hapo. Unajua nikiwa live unauliza swali na jibu hapo hapo ni vizuri zaidi kuliko kuweza kuniandikia na nijipate nimeshikana nikose muda wa kukujibu alafu nikuje kujibu kuchelewa. Mara mingi nakuwa na wakati Saturday, na hiyo Saturday unapata niko na messages zaidi ya 100, nashindwa nitaenda live niongelee zile vitu ambao nilikuwa napanga ama nitajibu live chats, ama nijibu kwanza message ambazo niko nazo. Na hizo unapata zinaenda kwa mtu binafsi. Ijapokuwa tukiwa live, ukiuliza swali na tunajibu, naweza nikajibu kwa njia ambayo inaweza ikasaidia watu watatu ama wanne kwa mara moja kuliko kuenda kwa mtu binafsi. So haya ndo ombi langu kwenu, kama itawezekana on Saturday tukuwe napata wakati mzuri ya kujitokeza juu ya kuweza kujibu maswali. Kila siku niko live on Saturday. Masaa ya Canada ni saa 6 mchana. Nikiangalia sana sana sehemu ambazo lugha ya Kiswahili inaongelewa zaidi, ikiwa ni upande wa East Africa, inakuwa ni saa 2 za usiku na saa 1 kwa wengine. Nadhani ni muhimu sana hiyo muda tuweze kuwa napata nafasi ya kuongea pamoja na kusaidiana pale ambapo tunaweza, sababu ni kuwe na muda wa kwenda kufanya research na kukuja kuwajibu. Lakini ikiwa ni maswali ya kibinafsi ambao nashughulikia mtu mmoja wawili kuliko nishughulikie tatu nne kwa mara moja, kidogo nakuwa nalemewa. Na leo nilipenda nikuje kusoma baadhi ya comments ambazo tumekuwa nazo. Nimeelewa ya kwamba comments zinazidi kuendelea na wakati mwingine nakuwa sirudi nyuma wakati na focus na zile ziko live, na kuna maswali zingine ambazo ni muhimu sana na zinaweza zikasaidia wengi kupitia majibu pengine ambao naweza nikatoa. Ndio maana nikasema nikuje kurupitia hizo comments na kujibu maswali. Unaweza ukawa na swali unashindwa utaiuliza aje, lakini mwenzako sababu aliuliza inakuwa rahisi kwa kuweza kupata majibu. Ndio maana nikasema leo nitapitia baadhi ya comments ambazo zimekuja hapo nyuma nyuma kwa video zetu kadhaa, kusudi tuweze kuongozana na kutembea pamoja. Lakini kumbuka nimekuambia kila Saturday nitaweza kuwa nafanya live hapo kwa YouTube juu tuweze kusaidiana kwa wale ambao watakuwa na maswali. Kwa wale ambao walifanyikiwa kutujua mapema, tulikuwa tunaweka video karibu kila siku, lakini saa hizi tunaanza kulemewa, muda mwingine hata wiki unaisha kama hatujafanyikiwa ama kupata nafasi ya kuweka video. Lakini tunashughulikia hayo yote kusudi tuweze kuwa na muda ya kuweza kuwashughulikia sawa sawa na vile inahitajika. Ndio maana ikiwa Saturday tujitahidi kwa wale ambao wanapendelea kuuliza maswali waweze kujibiwa hapo. Nitajizuiza sana kusoma majina, sioni kama ni muhimu sana, lakini kila mtu anajua na swali ambao aliuliza, na mimi nitaendelea kujibu mengi. Naweza nikaruka na nishikilie zile ambazo ni za muhimu juu ya muda, na tusifanye video ambayo itakuwa ndefu tena sana. Hivyo nasema asante sana kwa maelezo mazuri mkubwa, karibu. Anasema nasikia hivyo kaka. Nasikia hivyo kaka. This is really good. Thank you. Okay, huyu anasema good advice my brother. Karibu. Huyu anasema God open doors for us. Amen. Thank you so much brother. Huyu anasema asante sana, just subscribe. Thank you for subscribing. Waiting for various pathways to Canada. Interested. Ya, karibu sana. Na zinakuja mingi kwa kweli. Huyu anasema umenifungua macho pale ulipofundisha kuandika CV kaka. Sasa niko fiti na wasaidia baadhi ya watu jinsi ya kuandika CV hapa kwetu Zanzibar. Big up kaka. Karibu sana, na pia nafurahi kusikia hivyo. Unajua wakati Naonyesha kitu na mtu ameshika pia na aweza kusaidia mwingine, mimi najisikia furaha. Asante sana bro kwa kusaidia wengine. Mimi nasema barikiwa sana kaka, asante. Mimi nasema hi bro, Mungu akubariki kwa kutuelimisha. Karibu sana ndugu yangu. Mimi nasema hello brother, niko tuned sana. Oh, Lilian. Wewe lazima jina nikusome. Wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanatufuatilia sana na wanakuwaga tuned most of the time. Oh, wanasema kende liboso ndeko. Usijali kama hiyo inakupita, mimi nishaielewa. Ya kwetu hiyo. Wewe anasema asante sana kaka yangu, Mungu akubariki sana. Asante sana, nashukuru. Wewe anasema kuna kampuni zinalipia watu air ticket and accommodation, kama zipo nitumie. Okay, kampuni nyingi sana accommodation kwanza wanakupea wakati unaingia. Wewe ni mpya, haujui mtu Canada, ni wao wamekualika na haujui mahali unaenda. Lazima ni wao watakushughulikia, wahakikishe kuna mahali unafikia. Nadhani kwa wale walikuwa live last time niliweza kujibu hili swala ya kwamba kampuni nyingi zinakuwaga na sehemu yao ambao wakileta watu kwa ajili ya kufanya kazi wanafikia hapo. Wao wakifikia hapo watakaa muda fulani, alafu ukishaanza kutumika vizuri unatengeneza pesa, unaweza ukaamua kuhama hiyo sehemu ama uendelee kukaa lakini uwalipe wao pesa kidogo kidogo, ama inaweza ikawa inakatwa kwa mshahara wako. Kulingana na kulipa air ticket, kesi nyingi sana lazima wewe mwenyewe ujigharamikie. Na ikifikia Mungu amefungua njia, umepata visa, air ticket sioni kama inaweza ikawa shida kubwa sana, sababu kuna uwezo wa kujikopa na wakati unafika unaanza kufanya kazi, unaweza ukalipa hiyo kwa urahisi. Wengi wanafanya hivyo. Na kuna kampuni fulani ama niseme kuna ndugu fulani, lakini yeye anaishi Amerika, huwa anasaidia watu kwa njia hiyo. Unaweza ukakosa pesa ya medical, unaweza ukakosa pesa ya air ticket, yeye anagharamika kila kitu, anahakikisha amelipa, lakini wewe ukishafika mnakubaliana kwa miezi 6 gisi utakuwa ukimlipa pesa yake. So hiyo ni story ingine ya hiyo, lakini ni kati ya kujibu swali ambao nilikuwa nataka kujibu. Huyu anasema naomba unifundishe hadi nielewe kabisa. Natamani sana nikuje Canada hii mwaka wa 2025. Ya, naamini Mungu ataweka njia na nazidi kufundisha. Sijui kama kuna sehemu ambao pengine unaweza ukawa hujanielewa, ama ikiwa ni hii ndio video umefikia, kuna baadhi ya video ambazo ziko hapo nyuma kidogo, na kuna zile ambazo tumefanya ukiangalia kwa live stream zetu, kuna zile ambazo ni ndefu kidogo, lakini zina mwangaza kamili kuhusu vitu nyingi sana na jambo la kuweza kukuja Canada. Niko Qatar mimi, nafanyaje please? Ukiwa Qatar kwanza wewe uko karibu sana sababu uko kwa njia. Unaweza uka-apply kazi na utaingia Canada kirahisi sana. Mimi nataka, lakini pia wewe ambao uko Qatar unaweza ukafuatilia zile video ambazo tumefanya kama especially ya last week live yetu ya Saturday, na bado hii Saturday tutakuwa live, so unaweza fuatilia, na bado tutatafuta njia nyingi sana za kuweza kuonesha, sababu sio peke yako. Kuna mwingine ameniuliza, ananiambia ako Dubai, mwingine ako UAE, sijui ni UAE ama AIU, kitu kama hiyo. So naendelea kushughulikia, nadhani tutaingia in details tukiwa live.
Mimi nataka unifunze kabisa kuandika hizo zote na vile nitaweza kutumia my employer. Kuandika CV na cover letter, nadhani niliweza kufundisha hapo kwa video yetu ya live. Uangalie kwa video ambazo tuliweza kupost hapo mbele kidogo, utaweza kuona jinsi ya kuandika CV na cover letter. Na ikiwa bado haukuona ama uko na hiyo shida bado, tafadhali usikose Saturday na uweze kutuandikia hiyo shida, tutaitatua. Tukiwa live ni rahisi sana kuweza kuku-explain ama kukuelezea, nikiweza kukuonesha kwa mashini yangu sawasawa na vile unaweza ukafanya. Lakini ikiwa ni video nimerekodi ama ikiwa ni sauti, comment nasoma na haiko comment kama ile ya live chat, inakuwa ngumu sababu sitajua jinsi ya kuijibu. Lakini ikiwa live ni rahisi, tunaifanya practically ama tunaifanya kwa maelezo, kwa muonekano. Ya tunajaribu Kiswahili lakini hali ni hivyo. You told us to open Chat GPT so that we will be guided kutengeneza CV plus cover letter. But how will put my details? Please assist. Yeah. My sister, niliweza kuonesha kila kitu hiyo siku hapo, lakini hiyo sio shida. Kama hamkuelewa, naweza kurudia the process, lakini uhakikishe tu umekuja kwa video zetu za Saturday Live masaa ya saa 2 ikiwa uko sehemu za East Africa, saa 2 jioni, ukimalizia malizia kuwatch news hapo ya saa 1, alafu sisi tunaingia kukuonyesha jinsi utaweza kuandika CV na cover letter. Huyu anasema habari yako papa, mimi natoka Kenya, naomba usaidie na link. Mtoto yangu amefanya kosi ya healthcare assistance. Naomba link. Mimi baba yake naitwa George Odhiambo, ubarikiwe. Amina. Nitaweza kuweka link tena hapo, lakini website ambao tunatumia kwa kuweza ku-apply hizo kazi inaitwa Job Bank. Na tofauti na Job Bank kuna zile nyingi tu ambazo nitaweza kuwaonyesha. Ni vile huwa sipendi kutaja jina kitu ambacho sikuoneshi. Napenda ninaitaja nikiweza kuipitia nikuoneshe vile inatumika, sababu ukienda kujaribu usijaribu kwa njia mbaya, ama kama ni ile ambayo unahitaji kucreate account na kulogin, usilogin vibaya alafu ikuletee shida ya kuweza kufikia lengo lako. Nadhani ni hivyo baba yangu. Lakini unaweza ukaambia huyo mtoto wako ajaribu Job Bank, ama unamtumia link ya channel yetu, anaweza akasubscribe, anaweka notification bell yake on, wakati wote tuko live atapata notification, ama tukifanya hizo scheduled event ataweza kupata notification. Mara mingi ni Saturday na tunaonyesha watu jinsi ya kufanya, kila mtu akiwa anaona kwa screen yake, na inakuwa rahisi sana. Asante sana. Nauliza watu ambao hatujasoma huko Canada hakuna kazi ambazo tunaweza kupata, kama zipo tuelezee na sisi njia ya kupitia tupate job, lakini shida inarudi kwa kutoka kujua Kiingereza inakuwaje? Kitu ya kwanza, wale ambao hawajafanya kazi, Wale ambao hawajasoma, sorry, wako na nafasi ya kufanya kazi Canada. Canada kuna aina nyingi ya kazi na nadhani nitakujibu in details kwa video ambayo nitafanya kusudi uweze kuelewa ya kwamba kila mtu anaweza kufanya kazi Canada. Kuna wale wanalipwa kutembea. As long as uko Canada unaweza ukalipwa kutembea. Najua utajiuliza kutembea aje. Lakini kuna mtu anaweza akakupea kazi ya kutembea kama na umbo yake for 30 minutes na uweze kupata pesa. Nadhani nitaweza kuiongelea in details kwa video ambayo inakuja. Kwa hiyo tuendelee kukaa tuned ama tuendelee kukaa karibu kusudi tuweze kujua mengi. Huyu anasema da kaka, hiyo CV na cover letter ndio shida kwetu. Mimi nimeandika CV lakini nimeambiwa CV yangu ipo kama barua ya kuolea. Siwe kuombea. Pole. Pole sana ndugu yangu. Ya, usione kama nacheka kwa ubaya, lakini hiyo kauli umetumia ndio imenifanya kucheka. Lakini usiwe na wasiwasi. Jitahidi sana kukuwa naonekana Saturday ama siku ya no, Ijumaa ni Friday. Ijumaa siku ya kufuata. Najua Tanzania kidogo, lakini Saturday lazima wataelewa. Kuna wale ambao hawaelewi Kizungu. Inaweza tukasema ki Saturday ukitoka Ijumaa hiyo siku ya kufuata na saa 2 ya jioni, lakini najua watu wanaelewa hizo rahisi. Saa 2 ya jioni tutaweza kuwa live. Ujitahidi sana uandike hapo kwa comment. Tukiwa live andika tu hapo kwa comment, niko na shida ya CV ama ya cover letter, na mimi nitaweza kusaidia kwa ajili ya kutatua hilo swala. Na pole kwa ule ambaye aliuliza kuhusu wale ambao hawajasoma wanakuwa na shida ya kujua Kizungu. Unaweza ukawa hujui Kizungu lakini ukijua French ama Francais bado uko sawa. Na unaweza ukawa haujui moja kati ya hizo lugha, lazima ujitahidi kujua hata kidogo kidogo ambayo inaweza kukusaidia tu kujibu maswali ya immigration na kuweza kuvuka. Lakini ukishaingia kuna kazi ambazo unaweza ukafanya bila hata wewe kuongea, sio lazima uwe unajua kuongea. Lakini yote tutakuja in details pamoja na wakati. Haya. Mwisho anasema nini? I dropped off my comment on the Facebook inbox, but you didn't succeeded in responding. Will you please help me to get your phone number? My brother, sometimes I'm a bit busy, but sorry for that, for taking long without replying to your message or to your comment. I prefer that you come on our live streaming on Saturday, because we are live every Saturday, depending from where you are. But East African time, it's 8 p.m. We do live on this platform, which is for YouTube. And whenever we are live, we are answering every questions. Nadhani ni hivyo. Tunajibu maswali zote tukiwa live. Ndio unapata wakati mwingine unaweza ukaniandikia Facebook, unaweza ukaniachia message na ichukue muda kidogo kwa mimi kukuja kujibu sababu ya wakati. Lakini ikiwa hiyo Saturday najipea muda ambao najua hapa naenda kuongea na watu wangu, naenda kuongea na familia yangu, naenda kuongea na yoyote yule ambaye atakuwa na jibu, I mean atakuwa na swali ambao mimi naweza kujibu.
Kwa hiyo tujitahidi tuweze kuonekana kila Saturday muda wa saa 2 kusudi tuweze kujibiwa maswali yetu. Na pole kwa wote ambao nimechukua muda kama sijajibu message yao sababu ya muda wangu. Mtanisamehe pia kwa hayo. So hayo ndo machache ambayo nilikuwa nataka kuja kuwaletea. Na kwa wale ambao ni wapya, please subscribe. Na make sure notification bell yako iko on, ndio tukiwa live saa zingine haukupata hiyo message ya scheduling event, unaweza ukapata notification bell, unaweza ukapata notification wakati tunaweza kuingia live ama wakati tuna upload video yote mpya. But nitajitahidi sana niweze kuwa na wakati ya kuachilia hata video moja moja before Saturday, sababu wengi wanaendelea kusema ya kwamba from Saturday to Saturday ni mbali, na ndio maana majibu ama maswali ya wengi inaendelea kubaki bila majibu. Haya ndio yale ambayo nilikuwa napenda nikufikishie siku ya leo, na nakuahidi ya kwamba kuna njia tu zingine nyingi ambazo naendelea kujifunza na kuna zile ambazo nilipata, ni vile sitaki kuanza kukupea tamaa ama kukugusia vitu kijuujuu. Nataka nisigusie wakati niko na muda, wakati naingia ndani kabisa, na sana sana ikiwa ni Saturday ni vizuri sababu nitaweza kukujibu hapo kwa hapo moja kwa moja, na ikitakikana niweze kuonesha jinsi ya kufanya ni rahisi nikiwa na share screen yangu, utaweza kuona kila kitu na kila step ambao unatakikana kufanya. Kwa hiyo acha nikuachie hapo siku ya leo, nikikutakia uwe na wakati mzuri pamoja, nikikutakia uwe na wakati mzuri. Thank you.